7.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, ni tarehe 5 mwezi ni Julai mwaka 2026 na ukipenda ni saa 5 na dakika 3 saa ni za Afrika ya Mashariki. Na kusabahi popote pale ulipo na kukaribisha kwenye taarifa za TV47 na saa 5 ukiwa nami Chichi Josephine. Kuna mengi tu ambayo tutakuwa tukikuletea papa hapa kwenye runinga ya TV47 na kisha baadaye tupate mjadala ambapo hii leo mpenzi mtazamaji tunakushirikisha na tunakuuliza swali ambalo ni swali la siku tuweze kutambua, je, ugatuzi, maana ndilo ambayo ama ni mjadala ambao tutakuwa tukijadili hapo baadaye, na tukuulize, je, ugatuzi umefanikiwa kuwaletea Wakenya maendeleo ama umefanikiwa wewe Mkenya kupata maendeleo na kuweza kuhakikisha kwamba huduma zinakupata pale ulipo? Jibu kwenye mitandao yetu ya kijamii mpenzi mtazamaji, ambapo ni njia ya Facebook TV47, njia ya YouTube ambapo tuko mubashara ni TV47 Kenya. Pia kumbuka kwamba njia ya X ni @TV47. Kauli zako siku zote zinakubalika hapa kwenye runinga ya TV47. Kwa sasa tunatanguliza taarifa ambako Rais William Ruto kwa sasa anahutubia viongozi wa dini ya Kiislamu kutoka maeneo mbalimbali kote nchini ambao wamezuru ikulu ya rais hapa jijini Nairobi. Rais anasema kuwa serikali yake imeweka kila jitihada za kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali inatolewa kwa usawa. Kwa sasa tunafululiza moja kwa moja tuweze kusikiliza.
The first 24 hours ya emergency, wale wote ambao wameathirika na emergency wote watatibiwa bila malipo yoyote, malipo itasimamiwa na SHA. Sikizeni my friends, unajua shida ilikuwa ajali imetokea, mtu amekimbizwa hospitali, badala ya hospitali kumtibu wanaanza kuuliza nani atalipa bill. Saa ile tunangojea mwenye kulipa bill, mwananchi amekufa, ama ile hali imeharibika zaidi. Ndio tumesema kama serikali, emergency yote, ajali ikitokea mahali popote, ambulance itafika pale, itampeleka huyo mwananchi hospitali, na hospitali atatibiwa, atashughulikiwa bila ya kuulizwa nani atalipa bill, kwa sababu tumesema bill italipwa na bima ya serikali ya SHA. Nyinyi mnanielewa? Leo we are going to launch the ambulance service for the whole nation. Ndio we actualize na tuokoe maisha ya wananchi wetu. Hiyo ndio kupanga vile ya kubadilisha Kenya. Kenya, my friends, ndugu zangu Waislamu, Kenya haiwezi kubadilika kwa siasa ya bure, kelele, chuki, ukabila, matusi. Haya mambo hayawezi kubadilisha taifa letu. Na ndio mimi nimewauliza hawa wanajaribu kushindana na mimi, nimewauliza ajenda yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Hata nyinyi mnajua hawana. Mumesikia wakisema ati ile shida kubwa wako naye na housing, ati ni vile watapandisha kuku juu kwa mfuko. Sasa, I mean, surely if that is the kind of alternative we are looking for, you know? Sijui kama tunaelewana jameni. Ndugu zangu watu Waislamu, haya maneno yote nimesema ni kwa sababu mimi nataka tushirikiane ndio tubadilishe taifa letu la Kenya. Mimi nimesema naamini kwa hii taifa. Hii maendeleo wengine wamefanya, tunaweza kufanya hata na zaidi. Na tuko na uwezo. Na ndio nimependekeza Wednesday next week Tarehe 12 mimi nataka tuanzishe mazungumzo kama Wakenya, mazungumzo ya kulenga uchumi na maendeleo. Wengine wanasema hawataki mazungumzo ya uchumi na maendeleo, ati wanataka mazungumzo ya siasa. Sijui kama tunaelewana. Ati wanataka tu tuongee siasa, right ya huyu, right ya ule, right ya ule, na right ya maendeleo iko wapi? Na right ya mtoto ya huyu kusoma iko wapi? Na right ya huyu mwananchi kuwa na matibabu iko wapi? Kuwa na makao ya sawasawa iko wapi? Na hiyo rights zote ziko ndani ya katiba ya Kenya.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni Rais William Ruto akiweza kuhutubia wale ambao ni viongozi na pia waumini wa dini ya Kiislamu. Kumbuka kwamba tutakuwa tukikuletea kunradhi taarifa hiyo baadaye. Kuendelea mbele ni kwamba siku chache baada ya ziara ya viongozi wa chama cha DCP katika eneo bunge la Kinangop, mvutano wa kisiasa umeendelea kushika kasi huku viongozi wakijitokeza barabarani kupinga matamshi yaliyotolewa. Waandamanaji wamesema kauli hizo zilikuwa za uchochezi na za kudhalilisha viongozi walioko mamlakani, wakisisitiza kuwa kila kiongozi anapaswa kuheshimiwa kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa na wananchi. Wakazi hao wamemtaka kinara wa DCP Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine kuachana na siasa za migawanyiko. Wameonya dhidi ya kutumia madhabahu kueneza siasa za chuki na kusisitiza kuwa umoja na heshima kwa viongozi ni msingi wa mshikamano wa kijamii.
Wakazi wa eneo bunge la Kinangop wameandamana barabarani wakilaani kile wanachodai ni vitisho na tuhuma zinazoendelea kuelekezwa kwa mbunge Kwenya Thuku pamoja na viongozi wengine na viongozi wakuu katika chama cha DCP.
Kile naona tu na nitaendelea kuona ni matusi.
Maandamano haya yanafuatia ziara ya kinara wa chama hicho Rigathi Gachagua aliyofanya katika eneo hili Jumapili, ambapo alimshutumu mbunge Kwenya Thuku pamoja na mwakilishi wa kike Faith Gitau, akidai kuwa wawili hao walihusika kwa kupanga na kutekeleza visa vya vurugu wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou.
Wewe mama kaunti umetumiwa na Kasongo kuhangaisha watu ya Nyandarua. Wewe Kwenya umetumiwa na Kasongo kuleta wakora kunajisi akina mama Ol Kalou. Wewe ni msaliti wa jamii yetu, na mimi leo nauliza watu ya Kinangop wahakikishe umeenda nyumbani pamoja na Kasongo.
Hata hivyo, wakazi wamepuuza madai hayo wakiyataja kuwa propaganda za kisiasa na zisizo na msingi, wakisema wabunge wao walichaguliwa kwa misingi ya maendeleo na wanastahili heshima.
Sisi tunataka mwenye yako tunaheshimia mheshimiwa yenye tuko naye Kwenya Thuku ndiye amekalia kiti kwa sasa, na hatumupigi kwa sababu maendeleo yenye ametuletea kutoka kwa serikali tunaiona.
Kama kazi ni kupanda kwa gari, hata sisi tuko na magari tunaweza panda juu. Lakini sisi mambo yenye tunataka ni maendeleo, ni maendeleo.
Vilevile wamemshutumu Gachagua na viongozi wenzake kwa madai ya kutumia majukwaa ya makanisa kueneza siasa za chuki, huku wakitoa wito kwa viongozi wa dini kutoruhusu madhabahu kutumika kwa siasa zinazoweza kuzua uhasama baina ya waumini.
Kila Jumapili ni kutukana, kila Jumapili ni kutukana. Nashindwa kama unakuwa good example kwa vijana wenye wako wadogo, na wewe hata wewe unasema ati wewe ni kijana mdogo.
Aidha, wamewataka viongozi walio mamlakani katika kaunti ya Nyandarua kutoyumbishwa na kile wanachodai ni shinikizo za Gachagua wajiunge na DCP. Laban Muhinda, TV47, Nyandarua.
Shukran sana Laban kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba vifo vya tembo 15 karibu na mbuga ya kitaifa ya Amboseli vimezua maswali makubwa baada ya serikali ya kaunti ya Kajiado Kupinga maelezo ya huduma ya wanyamapori KWS kwamba sumu ndio chanzo. Waziri wa utalii wa kaunti hiyo Jeremiah Ole Ncharo amesema maelezo hayo hayatoshi na ametaka ripoti kamili yenye ushahidi wa kisayansi itolewe mara moja. Ole Ncharo amehoji kwa nini wanyama wengine katika eneo hilo hawakuathirika iwapo sumu ndio ilisababisha vifo hivyo, akisisitiza haja ya matokeo ya vipimo vya maabara na uchunguzi wa wataalam wa mifugo kuwekwa wazi. Wadau wa uhifadhi na wakazi pia wanataka uwazi zaidi, huku KWS ikisema uchunguzi wa awali unaonyesha uwezekano wa sumu.
To our people, in 2 weeks' time, we were given a report last Friday by KWS about the death of 15 elephants. These elephants died around a month ago, and KWS is telling us that the elephants were poisoned, and we are not convinced. And other players in the Amboseli ecosystem are equally not convinced. Therefore, demanding a comprehensive report from KWS as what is killing our elephants. Those are our elephants, that is our heritage. We have the right to get all the information about what is causing the death of our elephants. It's important for us as a community to come together so that we arrest any more death of these animals.
Kwingineko, mtazamaji, mamlaka ya bandari nchini imewakabidhi wavuvi wa eneo la Kinondo Msambweni, kaunti ya Kwale, jengo jipya la masuala ya uvuvi litakalosaidia kuimarisha, kukuza na kurahisisha shughuli za uvuvi eneo la Msambweni. Vikwazo ama akizungumza baada ya kufungua rasmi jengo hilo, mkurugenzi mkuu wa KPA William Ruto amesema kuwa mradi huo wa shilingi milioni 129.6 unalenga kuinua wavuvi ili kuimarisha uchumi wao. Ufadhili huo unajumuisha vifaa vya kisasa ikiwemo mitambo ya kuhifadhi samaki, kutengeneza barafu, boti la kisasa na afisi za muungano wa usimamizi wa fuo za bahari zitakazotumika kuratibu mipango mbalimbali ya jamii katika eneo la Msambweni.
Wakabidhi rasmi, na kuanzia leo ni wananchi wa Msambweni itakuwa mnasimamia hii miradi. Kile tungaomba, msiache hili jengo lichafuke, msiache vifaa viharibike.
Ikiwa basi itakuwa hakuna mahali tunaweza tukakutana na kupanga mikakati yetu na kuona vile tutaleta masuluhisho yale tunayotaka, na ndio KPA pia ikaja na hili jengo ili tuwe na mahali pa kupangia haya yote.
Boti ikienda kuvua siku 3 iweze kuwa na barafu ndani. Hapo nyuma kuna cold store. Wale samaki watakaotolewa huko wakija hapa wanahifadhiwa.
Na tamasha la muziki la Kiafrika ama kitaifa linaloendelea katika chuo kikuu cha Kibabii kaunti ya Bungoma limekuwa ama limeingia siku yake ya 4 hii leo, huku shindano mkali ukishuhudiwa kati ya shule mbalimbali kutoka kote nchini. Baadhi ya shule zinazoshiriki kwa mara ya kwanza zimeonyesha viwango vya juu za ushindani ama vya ushindani na kuwavutia maamuzi ama waamuzi pamoja na watazamaji. Simon Ngoni, mwanzilishi Ziling'ara ni shule za misingi ya Utwini kutoka Mbooni, kaunti ya Makueni, iliyodhihirisha umahiri wake kwa kuikumbuka ama kwa kuibuka mshindi katika kitengo cha nyimbo walizoshiriki kwenye mashindano hayo ya kitaifa na shule za msingi. Waandalizi wanasema tamasha la mwaka huu ndilo kubwa zaidi kuwahi kuandaliwa nchini, lilikushirikisha zaidi ya wanafunzi 100,000 kutoka pembe zote za nchi. Tamasha hilo linatarajiwa kuhitimishwa kwa washindi ama wa jumla kupata fursa ya kutumbuiza mbele ya rais katika Ikulu, ikiwa ni sehemu ya kutumbua ama kutambua vipaji vya ubunifu wa wanafunzi.
Utawala wa kisheria na demokrasia.
Mashindano yanaendelea vizuri. Tayari tumeimba wimbo mmoja, class 211. Sasa tunatarajia kuimba wimbo mwingine mmoja, class 370. Wimbo wa kwanza ulikuwa unaongea juu ya heko mama kwa kunilea na kwamba nitakununulia zawadi. Wimbo wa pili unaongea juu ya Public Service Commission na tunaisifu na kuonyesha kazi inayofanywa na Public Service Commission. Mashindano yako hali ya juu, lakini tunapigana kiume kwa sababu tayari Katika daraja hiyo ya 211 tumekuwa nambari ya pili, tukapata alama 86. Ama tulikuwa nayo ni ya usafiri. Kutoka Makueni kuja Bungoma ni mbali sana. Gari moja inahitaji kama shilingi 120,000. Na sasa hiyo kupatikana na shule ya msingi katika huko vijiji na katika hali ya umasikini ni ngumu sana.
Na kama njia mojawapo ya kuboresha huduma kwa wagonjwa wa kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi katika kaunti ya Taita Taveta, serikali ya Gavana Andrew Mwadime kupitia wizara yake ya afya imenunua vitanda 90 vipya vya kisasa kwa lengo la kutatua changamoto ya vitanda vikuukuu, huku ikiangazia suala tata la upatikanaji wa dawa hasa kwa wagonjwa wale wa kulazwa.
Kitanda ya zamani ulikuwa ukilalia hiyo mattress unapata sometimes maybe kuna nyingine imekatika, hata unaweza ukilala vibaya kama sheet imetoka inaweza kukata hiyo nini yake, hiyo mattress yake. But these new ones, they are very much comfortable.
County government yetu imetusaidia, tumepata vitanda. I know mtu atauliza kwa nini vitanda. Yes, vitanda ni muhimu sana. Tunaweza kunywa madawa, lakini kama huyu mgonjwa hajapata mahali pazuri pa kupumzikia, then tutakuwa hatujamsaidia.
Ndiposa tumeanza hiyo program ya kuhakikisha tunapata hizo vitanda za kisasa ili mgonjwa atakapokuja hospitali aweze kulalia kile kitanda kinachomstahili kulingana na ile shida ako nayo. Madawa pia tumejaribu, tuliweza kununua madawa ile wiki nyingine, na pia hospitali yenyewe pia hu supplement zile madawa ambazo hatupati. Kwa hivyo tunajaribu kubalance, maana yule mgonjwa atakayekuja apate madawa pale, labda aende nyumbani, na kuna mwingine atapata madawa na pia atalazwa. So tuna balance kuweza kufikia kila mtu katika services zetu.
Na mamia ya vijana wanaofanya biashara wadogo katika eneo la Kawash Mlolongo wanakadiria hasara kubwa baada ya vibanda vyao kuvamiwa na kubomolewa usiku na maafisa wanaodaiwa kuwa wa mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini Kenya bila notisi ya ubomozi. Wafanyabiashara wamesema maafisa hao walitumia polisi na vijana kuendesha ubomozi huo wakidai njama ya kuwaondoa ili kuwapisha wateja wapya. Wakazi pia wamehoji kwa nini vibanda vyao vimebomolewa ilhali maeneo mengine kando ya barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa bado yanakamilika ama yanamilikiwa na wafanyabiashara. Aidha, vibanda kimoja ama kibanda kimoja kilisalia bila kubomolewa kikidaiwa kumilikiwa na bwenyenye mwenye ushawishi mkubwa serikalini. Juhudi za kupata maelezo kutokana na maafisa wa Kenya Athi River hazikufua dafu, kwani walikwepa kutoa majibu au kupokea simu.
Jana usiku nilipigiwa simu karibu saa 5, nikaambiwa car wash zile za vijana pale chini Signature Mall zimeanza kubomolewa. Nimetoka na nikafika hapa saa 6 za usiku na nikapata kuna tingatinga na maaskari walikuwa wanabomoa na vijana wengine ambao wasikuwajua.
This is the second time wanatubomolea. This time they have removed everything. They have dismantled everything merely to the bare minimum. We have nothing now to put our hands on.
Kuja tukabomolewa without notice. We were not given any notice. Even there's nobody akona any notice letter. Vile walikuja wakabomoa, tukasikia there is watu wale wanataka tubomolewe ili wakuje waweke ma containers ama waweke biashara zingine.
Serikali kupitia idara ya maji imeweka mikakati ya kukabiliana na upotevu wa maji unaotokana na miungano haramu na uharibifu wa bomba la Nolturesh linalosambaza maji kutoka kaunti za Kajiado, Makueni na Machakos. Wito huo ulitolewa wakati wa ziara ya ukaguzi iliyoongozwa na Katibu Mkuu wa Idara ya Maji Julius Korir huko Loitoktok, na serikali imesema itaanza mpango wa mgawanyo wa maji kwa usawa kuna kutumia kitengo maalum cha polisi wa maji kukabiliana na muungano wa haramu na uharibifu wa miundombinu. Na wakazi pia wa Mbirikani Loitoktok wameitaka serikali kuongeza mgao wa maji kwa matumizi ya nyumbani, umwagiliaji na mifugo, huku Tanathi kikipanga kukarabati bomba hilo kwa gharama ya shilingi bilioni 6.5.
Tumekubaliana ya kwamba ya kwanza ni kutengeneza ration ama siku ile kila sehemu itakuwa inapata maji. Hiyo schedule itatengenezwa kwa haraka iwezekanavyo. Tunapomaliza hiyo mpangilio, nitatuma askari wa maji na watafuata hiyo pipeline kutoka hapa mpaka kule Konza, tujue wale watu ambao wameunganisha kimakosa na pia waelezewe na watu tuzitoe. Na ya pili ni kutafutia wananchi sasa mahali pa kuunganisha ili pia wapate maji.
We are happy that today the leadership of the PS and the entire ministry and all stakeholders, including representative of the governors, Machakos, Makueni and Kajiado County, we are all here so that we are able to get a solution.
Kwingineko mtazamaji, ni kwamba ibada ya pamoja ya wafu ya waathiriwa 10 waliofariki kwenye ajali ya barabara ya Mwea kuelekea Embu itaandaliwa Ijumaa wiki hii katika shule ya upili ya Karoti. Na chifu wa kata ya Nyangati Immaculate Wanjiru amethibitisha kuwa maandalizi yanaendelea kwa ushirikiano na viongozi wa dini na familia zilizofiwa. Watu wanane watakao wanatoka Kimbimbi, mmoja Derwa na mmoja Kerugoya. Mchungaji John Kihiu ataongoza ibada hii kabla ya miili kuchukuliwa na familia zao. Wakati huo huo, wananchi wanashinikiza serikali iweke matuta na alama za barabarani ili kuzuia visa vingine vya ajali.
Tutakuwa na ibada moja na itakuwa pamoja na watu wameprefer Karoti Girls High School, na tumetuma mheshimiwa tukamwambia aende aongee na the principal Karoti Girls ili atupatie uwanja ya kufanyia hiyo bari.
Wamepanga maneno vizuri, wamesema mazishi ifanyike on Friday, na watakuwa wanafanya mkutano hapa, na wakanituma pamoja na leaders wa Kirinyaga tuende tuhakikishe tumetafuta pesa so that by Friday tuwe tumemaliza maneno ya bills, tumenunua coffins na tumeorganize maneno ya kutransport mili, tufanye ibada moja pamoja na hao makasisi wote wakiwa.
Kabla ya mambo hayo yote, yale mashimo ni ombi letu, kama inawezekana ichukuliwe kama jambo la dharura, ipate kuzibwa yale mashimo, maana mikosi mingi na mikasa na ajali zinapatikana magari yakijaribu kuepuka hayo mashimo.
Na mtazamaji, tudunde viwanjani ambako timu ya Kenya imeweza kurejea kutoka Glasgow, Scotland, na wanariadha wachezaji wa timu ya taifa waliowakilisha Kenya kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola walirejea nchini kutoka jiji la Glasgow, Scotland. Baadhi ya waliorejea wiki hii ni mshindi wa medali ya dhahabu kwenye mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na kidimbwi cha maji Edmund Serem, na mshindi wa fedha katika mbio za mita 800 Lilian Odira, Mkenya wa kike wa kwanza kushinda medali kwenye shindano la urushaji mkuki Irene Chepkemboi, na bingwa wa mita 100 barani Afrika Ferdinand Omanyala. Kenya ilishinda jumla ya medali 12 na kumaliza katika nafasi ya 12 duniani.
My preparation throughout the all this year, my mind was in Commonwealth Games since there were no World Championship or Olympics. So my focus was to win Commonwealth, and now I'm going to focus on final Diamond League.
I don't need to be alone competing in javelin. I need other people. Yeah, I need other women that can challenge me.
I think personally I'm happy. Getting a medal in a championship like this, I'm so proud of myself and so proud of my coach and my family and my supporters at large, my management. They've been of so much support, and I think bringing this medal to the country is something that is amazing.
Kwingineko mtazamaji, Antoine Jason, Michelle Gishuga na Ethan Kiptoo ni baadhi ya wachezaji chipukizi wa chess waliojikatia tiketi ya kuwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa Jason alinyakua taji la wavulana wenye chini ya umri wa miaka 7 kwenye mashindano ya kitaifa kwa chipukizi yaliyoandaliwa katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance. Gishuga alitoa ubingwa kwenye kitengo cha wasichana baada ya kushindwa Emmanuel ama Emma mwenye Wamenya na Tahija Njeri katika shindano la umri wa chini ya miaka 13. Jesse Jaden alishinda taji la wavulana huku Master Winnie Kaburo alipokea taji la wasichana. Nathaniel Menyeki na Olchere Ochieng walishamiri katika shindano la umri wa chini ya miaka 11 huku Master Winnie Kaburo na Jesse Jaden wakibobea kwenye kitengo cha umri wa chini ya miaka 13.
This tournament has attracted 4,700 participants from across the country. We have 30 counties represented and over 500 schools and chess clubs represented in this tournament.
For the numbers, usually for the second national championship, we usually have low turnouts, but it was a good turnout.
Na kipa shupavu wa timu ya taifa ya Cape Verde Vozinha alishiriki mazoezi yake ya kwanza katika klabu ya mpya ya Colo Colo nchini Chile siku ya Jumanne. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 40 alizinduliwa rasmi na timu hiyo baada ya kuandikisha mkataba wa miezi 5 na uwezekano wa kandarasi nyingine. Baada ya kuweka sahihi yake, aliingia uwanjani na kupata tizi ama kuchapa tizi ya kocha mkuu Ferdinand Ortiz. Kwa sasa Colo Colo inaongoza msimamo ya ligi kuu ya soka nchini Chile kwa alama 42 baada ya mechi 17. Vozinha aling'ara katika dimba la kombe la dunia lililoandaliwa Marekani, Mexico na Canada.
Excellent.
Na mtazamaji, tumetinga taarifa za TV47 saa 5 na ambapo pia tunachukua mapumziko mafupi tu. Tutakaporejea tunarejea na mjadala ndani ya nyumba hii leo tukiangazia ugatuzi miaka 13 baadaye. Na hii leo mpenzi mtazamaji, tunakuuliza swali ya je, ugatuzi umeweza kufanikisha ama umefanikiwa kuwaletea Wakenya maendeleo na huduma bora au la? Hivyo basi tujibu kwenye mitandao yetu yote ya jamii, na nitakaporejea narejea na wageni wangu tuweze kudadavua masuala haya kwa ufupi na kwa muda ambao tutakuwa tumekubalikiwa. Usiende mbali.